Gubika vijiji vinne katika eneo la Magadi, kaunti ya Kajiado kufuatia visa vya ubakaji unaodaiwa kufanywa na kundi la watu wanaojificha msituni. Visa hivi vya ubakaji vikijumuisha wanawake, wazee, wasichana, watoto na hata binti mlemavu. Maafisa wa usalama kwa sasa wanachunguza visa 7 huku mshukiwa mmoja akikamatwa.
Mandhari tulivu ya kijiji cha Esonorwa yameficha matukio ambayo yameibua hofu kwa kijiji kizima. Wanawake hapa wakiwa hatarini. Chini ya muda wa wiki mbili sasa, wanawake na wasichana wanne wamebakwa na kunajisiwa na mshukiwa asiyejulikana aliko. Kati ya wanne hao ni ajuza wa miaka 85, mama wa miaka 36 na msichana wa miaka 12.
Hii mtu akikuja, mimi nikaona nikasema ni mchungaji. Nikasema kwani alikuja akajificha, nikakimbia nikakimbia karibu niteremka kwa milima, akanishika shuka, alafu kanishika shingo, akanifungua mdomo, alafu ananilepa.
Mwathiriwa anasema aliokolewa na mtu aliyekuwa akipita eneo hilo na baadaye mshukiwa akatoweka kichakani. Kutoka hapa alielekea kituo cha polisi cha Magadi kupiga ripoti na kufikishwa hospitali ya Magadi kwa matibabu.
Nikatoka tu hivi nje, naogopa tu, naleta tu uso yake. Ni mtu uso yake alipiga box, alafu nywele uso yake ni chocolate, zile meno zake ni mbaya sana.
Ajuza huyu anaishi kwa machungu ya yaliyomkumba. Wiki moja tangu kubakwa, bado anahisi maumivu ya mgongo na koo. Anakumbuka masaibu yake mikononi mwa mshukiwa.
Nipang'u ake tentim naagor naa olowuaru ake, naagor ake ometaba enaa naurori enaa olchani. Ore ake paurori naisho eng'as amu kaagorito ake, naagor ake ometaba enaa nedol ajo atinyikayie, nadumu, najo adumu anap maidimu.
Haya yote yakijiri wakati ajuza huyu alikuwa akisubiri kupelekwa hospitalini kuhudumiwa, kwani afya yake ilikuwa imedhoofika.
Naitoki ayiataki enaduo tim, najoki irnyanya, najoki wou tapalaki amu sipitali arikitoi, nayiataki entim nalo duo aar teine. Ore ake peyie asaita taa nyoo esai olowuaru, nainyototo maidim ainyo ijo kaimerimer.
Nikapata hiyo shosho sasa mwenye mliona pale. Analala tu hajiwezi kutembea. Juu aliumizwa, alinyongwa huko, mkongo amekongwa. Sasa nikamuuliza unasikia wapi? Akaniambia nasikia mwili yote, nasikia uchungu. Alafu nikatunga, nikaambia sasa amkie the following day wakuje. Ndio nikaandikia barua wakaenda hospitali ya serikali ya Tinga.
Mwathiriwa mwingine akiwa ni mtoto mlemavu mwenye miaka 13 aliyenajisiwa mwaka jana.
Najoki nkera, milotu toi iyie, kainyoo? Eewuo duo oltung'ani kewarie oo nelotu aar enkerai. Naa ore ena aji ai midipa natii emilango, eton aa kang'ejuk aitobirita. Nelotu ake aitadou ena aar enkutuk errua tene paa kening ena nairura ninye supat ishirita ena. Enyoito toi amu etaraki etii oltung'ani okweta nishirita enkerai ang'. Asi nejo naa nkulie kiponu, idipa naa ele tung'ani akweta. Nesujari neji isujaa nepuo atum ele miranketi te kishomi, eima ele tung'ani kishomi nelo aitiak ormiranketi.
Mamake mtoto huyu anasema kwa siku mbili waliishi hospitalini akitibiwa. Ni kisa kilichorudisha nyuma mipango yake ya kupeleka mwanawe kwa matibabu.
Ore ena kerai naa ore apake tiang' kagira apa nanu aitobir harambee nayaiyie kijape amu etupukuo apa irragita oloudo.
Waathiriwa wanasema licha ya kupiga ripoti na kupata matibabu, bado wanaishi kwa hofu, kwani mshukiwa hajakamatwa na anaendelea kuharibu maisha ya wanawake zaidi.
Administration ndio wangechukua hiyo jukumu kwanza, kwa sababu ndio tumekaa na wao mahali hapa, lakini tulipo report mara inachukuliwa tu like kwa muda mfupi, halafu inasahaulika.
I reached out to the gender department. I have reached out to the partners that deal with these cases, and the case is also under investigation. I have also reached to the Kajiado Referral Hospital, and they are going to take these children in for psychological counseling.
Kamanda wa polisi Kajiado West, Ephantus Kariuki, Amesema amepokea ripoti ya visa 7 kati ya Aprili mwaka jana na Februari mwaka huu kutoka vijiji vya Iparkau, Oldonyonyoike, Esonorwa na Shompole. Mshukiwa mmoja tayari amekamatwa huku wengine wakitafutwa. Wakiishi na makovu ya dhuluma waliopitia, waathiriwa sasa wanatarajia kuwa uchunguzi ulioanzishwa na maafisa upelelezi utapelekea kukamatwa kwa washukiwa wanaohusika na visa hivi na hatua kali kuchukuliwa dhidi yao. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen, Magadi, Kaunti ya Kajiado.